Tulianza nafikiri kama unakumbuka pale bao la mkono pale airport tulipoondoka na namba 6 ambayo alikuwa akitarajia, tukaja kwenye wiki yao ile ya mwananchi, wakaonekana wao baada ya kuwa wajijenge katika mazingira ya kujazana uwanjani, wao wana focus na kibegi kilichokwenda katika mlima Kilimanjaro chenye urefu wa futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo akili yao yote ikamia kule, matokeo yake usiku wa mwananchi wakakosa watu. Lakini sasa siku ile ambaye sisi kama sisi sasa tukafunika bovu, funika ilikuwa hatari, nafikiri kama ulivyokuwa unaona. Miaka yote tulikuwa tukicheza na mapresident wakijaga uwanjani kidogo tulikuwa tunafeli, lakini mwaka huu dalili za mvua mawingu, mama alikuwepo pale, mama yetu kipenzi, tukapata matokeo mazuri kama watu walivyoyaona na sisi wote tulivyoyaona. Kingine kabisa kwenye usajili, usajili wetu umekuwa mkubwa sana, wa gharama kubwa kuliko wao. Kwa hiyo sasa pale wakawa hawajui washikie wapi ili kuwarudisha watu wao karibu karibu. Tukaja Tanga. Kuja Tanga kama ulivyoona, tumekuja kwenye lile andazi na mgunda. Kama ulivyoona mgunda, andazi na mgunda bora nini? Andazi na mgunda. Sisi tukaja kwa mgunda mzee wetu, tukaongea naye vizuri, mzee wetu akasema inshallah twendeni uwanjani kwa dua zetu, inshallah tutapata matokeo mazuri. Na kingine sana sana nikiangalia Dogo Salim ambaye mimi kuanzia leo nampa jina la Tanzania One. Tangu tumepata uhuru sijawahi kuona kipa mwenye umri mdogo kama ule kwenye dabi akacheza penati, tena zingine anafanya kuzikumbatia ambazo ni kubwa na wachezaji kufanya nchi. Licha hivyo ukimwangalia Salim kama Salim, ni mchezaji ambaye kwa kweli leo amezidi kuwafezesha wa jamaa. Kingine ambacho nilichofarijika mimi, ule kocha ama goalkeeper, ujio wake amejitahidi kumtengeneza ule dogo, kwa kweli amefanikiwa, na hichi ndo wana Simba tumekiona kama ulivyoona leo. Leo nilikuwa nawaambia watu kutokana kwa vile tuko Tanga tutapiga pira mkonge, basi waja leo waondoka leo, ndio kilichotokea. Target na nia yetu goma la Vivo kucheza kwa Vivo. Haijalishi tumecheza mpira wa kiasi gani, ukubwa wa kiasi gani, kilichotuleta sana sana ni kuondoka na ubao. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tumenyanyua kwa hapa leo. Awali kuu kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno leo, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana, nimefurahi sana leo.
Kama dakika 90 zilikuwa kama mnashikilia roho hivi mpaka kuelekea kwenye mikwaju ya penalti.
Hapana, hapana, hapana. Ndio maana mimi nakuaga na slogan yangu ya kuambia watu Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Walikuwa wananyatia?
Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Simba anaweza akakufunga kwa staili anayotaka yeye mwenyewe.
Asante.
Target yetu sisi leo kilichotuleta hapa ni kuondoka na ngao ya hisani ambao wao walikuwa naye miaka hii na wakawa wanatamba atakuwa naye. Haijalishi unacheza mpira kwa staili gani. Mimi nilichofarijika, nimeanza tena kunyanyua makwapa, nimenyanyua medali ambayo kwa kipindi kirefu sijanyanyua medali, na hii tayari nishaanza. Walikuwa wakisema
Tayari.
Kushine babuji. Kushine babuji. Leo sirudi Dar es Salaam. Leo sirudi Dar es Salaam, nitarudi kesho kutwa Dar es Salaam.